Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule anayemuasi Mola wake. Amma maudhuu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljum'ati almadiyati, sanaishu ma'a alqaryati allati ja'ala Allahu 'aliyaha safilaha. Sanaishu ma'a alqaryati allati asabaha ad-damaru ash-shamil, ma'a alqaryati allati nazala 'alayha afatun min as-samaa. Maudhui ya khutba yetu, kama nilivyotangulia kuahidi Ijumaa iliyopita, bado tutaendelea kuzungukia wizara ya maangamizi na kuangalia namna gani Allah anavyotisha na anavyoweza. Ijumaa iliyopita niliwaahidi ya kuwa Ijumaa ya leo biidhnillah tutawazungumzia na kuizungumzia kijiji kilichochotwa kikiwa kizima kizima na kikafunikwa kwa watu wake, juu ikafanywa kwa chini na chini ikafanywa juu. Naam, tutaishi na kijiji ambacho kiliangamizwa maangamizi ya kimataifa, kijiji ambacho kiliteremkiwa na maafa makubwa kutoka katika mbingu ya saba. Fama hadhihi alqarya, ni kijiji gani hicho basi? Wa aina hiya, na kipo katika nchi gani au mji gani? Wamadha kanu yartakibuna min aljaraimi hatta nazala alaiha amrun min assamaa, na walikuwa wakifanya makosa gani mpaka wakaadhibiwa adhabu kali ya namna hiyo? Wama huwa an-nabiyyu alladhi ursila ilayhim, na ni nani nabii ambaye ametumwa kwao? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo lazima tupate kujiuliza. Asilatun taftahu lana almawdua, ni maswali ambayo yanatufungulia moja kwa moja milango ya maudhui yetu ya leo. Alqarya fahiya Sadum, kijiji kilikuwa kinaitwa Sadum, wa kanat taqa'u fi atrafi sharqi al-Urdun, ilikuwa ikipatikana kaskazini mwa nchini Jordan au Urdun. Wa kana qaumuha min akfari nnasi wa afjarihim wa akhbathihim, watu wake walikuwa ni watu waliochupa mipaka. Hakuna waliomkufuru Allah kama hao, hakuna waliotenda maovu na machafu kama wao. Wakanu yatuna fi nadihimul munkar, maovu walikuwa wakitenda wazi wazi kama jogoo wanapompanda kuku. Waqad kanu yartakibuna jarimata shirki wal kufri, walikuwa wakitenda makosa ya jinai kama kumkufuru Allah na kutenda shirki mbalimbali. Waatba'uha bijarimatin lam yasbaquha ilayhim ahadun min alalamin, wakawa sasa wameongeza kwa kutenda kosa ambalo waliotangulia katika walimwengu hawakuwahi kulitenda. Ala wahiya itiyanu dhukurani duna nisa, ni kuwaingilia wanaume na hatimaye kuacha wanawake. Ni watu walikuwa ni watu wenye kugeuza viumbe wa Allah kinyume na maumbile. Faharabu rafi'a as-samai bila amadin bil maasi, Wakampiga vita yule aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo kwa kumrushia makosa na madhambi mbalimbali. Wajaharu billiwat, liwatu wakawa wanaitenda waziwazi. Walam yastahyu min Allah, hawakuwa na haya hata kidogo juu ya Mola wao. Hatta ba'atha Allahu ilayhim nabiyahu Lutan alayhi salam, mpaka Allah sasa akaona kuna haja ya kutumiwa mjumbe ambaye alikuwa Nabiyullahi Lut alayhi salam. Ndani ya katiba ya kimataifa, ndani ya kitabu kisichokuwa na kasoro, dira ya Waislamu, kibla cha Waislamu, Qur'ani tukufu takatifu, katika Suratul Isra Allah anaweka sera zake kwa kusema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Umma hata kama watachupa mipaka kiasi gani, wanadamu hata wakinikosea kiasi gani, sitowaadhibu mpaka niwatumie mjumbe. Ndipo Lut alayhi salam akateuliwa kwa ruhusa ya Allah na kwa mapendekezo ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Umma waliokuwa wakiwaacha wake zao na hawakuwa na hisia hata kidogo na wake zao, na hatimaye wakawa wanaingiliana wanamume kwa wanamume barabarani, mitaani na uwanjani. Mpaka Al-Hafidh Ibn Kathir akasema makalio yakawa hayana breki, wanatoa ushuzi mara kwa mara barabarani na masokoni. Na kabla ya kuingia kwa umma huo, ndugu Waislam, tumwelezee Nabiyullahi Lut ambaye ametumwa kwao, akawaonya, akawapa nasaha, akawakemea, akawakumbusha, akawahofisha, wakamwambia mlete Mungu wako hapa, tutapambana naye. Lut alayhi salam anaitwa Ibnu Haran Ibnu Azar, wa huwa ibnu akhi Ibrahim wa huwa ammuhu. Ibrahim na Lut ni mtu na mwanaye. Baba yake Ibrahim alikuwa akiitwa Mzee Azar. Alizaa watoto watatu, wa kwanza Ibrahim, wa pili Haran, wa tatu Nahur. Haran huyu wa pili ndio aliyemzaa Lut. Kwa hiyo Nabiyullahi Lut, Nabii Ibrahim ni baba yake mkubwa toka ni kutoke damu moja. Walaqad dhukira ismuhu alayhi salamu fi lqurani fi 27 aya. Ni nabii aliyetakaswa akapandishwa daraja akatajwa ndani ya Qurani zaidi ya mara 27, na akatajwa ndani ya sura na aya 24. Waqad nazaha alayhi salamu an mahallati Ibrahim biamrihi wa idhnihi fanazala bimadinati Sadum. Allah akamwambia Ibrahim, sasa tumeshamteua mwanao Lut kuwa nabii, mwelekeze namna kuyaendea da'wa, kwani wewe ni mkongwe. Lut alayhi salam akaagizwa kwenda kaskazini mwa Jordan katika vijiji 7 vilivyovuka mipaka na kumpiga vita Allah As-Sadum. Fabadaa yuarifuhum bikhaliqihim, akaanza kuwafundisha kwamba kuna Mungu anawaona. Akawaambia kuna kamera kuu iko mbingu ya saba inawamulika, hata ukibandika gundi au Big G inakuona tu. Daahum ila Allah, akawalingania kwa Allah, wa ila tauhidillah, na katika kumpokesha Allah, wa ila al-imani billah, na katika kumwamini Allah. Khawafahum biadhabillah, akawakhofisha kwa namna mbalimbali za adhabu za Allah, hawakusikia. Fashahida Allahu lahu birrisala, Allah mwenyewe anakiri kwamba alitimiza ujumbe wake na anamtakasa nabii wake ndani ya Qur'ani. 74 Al-Anbiya, Allah anasema wa inna lutan lamina al-mursalin, na hakika ya Lut alikuwa miongoni mwa mitume wangu. 133 As-Safat, wa inna lutan lamina al-mursalin.
74 Al-Anbiya anasema walutan atainahu hukman wa ilma, na Nabii Lut tukamkabidhi utume na ilmu ya hali ya juu. Wanajainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, na tukamwokoa na kile kijiji ambacho kilikuwa kikitenda machafu waziwazi. Innahum kanu qauma sawin fasiqin, walikuwa ni watu wachafu na wafisadi katika ardhi. Wa adkhalnahu fi rahmatina, na nabii wangu ni tukamwingiza katika rehma zetu. Innahu minas salihin, hakika ya Lut alikuwa miongoni mwa walio wema. Qur'ani inamtakasa. Ukija 160 hadi 66 Ash-Shu'ara, Allah anasema namna walivyomkadhibisha. Kadhabat qaumu lutin almursalina idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun. Kumbukeni Lut alipowaambia kwa nini hamumwogopi Allah? Fattaqullaha wa ati'un, mwogopeni Allah na munitii mimi mtume wake. Wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ujumbe ninauleta kwenu, sihitaji mshahara kutoka kwenu, malipo yangu yapo kwa yule aliyeumba ulimwengu mzima. Atatuna dhukrana min alalamin, mna nini nyinyi mnawajia wanaume badala ya wanawake? Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun, mbona mnaacha wake zenu wazuri, hamtaki kuwakurubia, hatimaye mnakwenda kuingiliana wanamume kwa wanamume. Hakika ya nyinyi mnavuka mipaka jamani. 80 81 Al-A'raf anawaambia watu wake wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, imma hakika mnatenda machafu ambayo tokea ulimwengu umeumbwa hakuna umma walioweza kutenda wazi na kwa wingi kama nyinyi. Innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, hakika yenu mnawajia wanamume, yani nyinyi matamanio yenu yapo kwa wanamume badala ya wanawake. Bal antum qaumun musrifun, hakika yenu ni watu wa fisadi katika ardhi ya Allah. 54 55 An-Namli, Allah anasema walutan idh qala liqaumi, kumbukeni Lut alipokuwa akiwalingania umma wake alipowaambia atatuna alfahishata wa antum tubsirun, kwa nini mnatenda machafu hali ya kuwa mnaona nyinyi wenyewe waziwazi? Ainnakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Waliitwa qaumun musrifun, wakaitwa qaumun adun, wakaitwa qaumun mujrimun, wakaitwa qaumun yajhalun. Sifa zote walikuwa wanazo watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salam. ومن الجرائم التي كانوا يرتكبونها كانوا يقطعون الطرق على المسافرين فيسلبون أموالهم ثم يعتدون عليهم بالفاحشة. Katika makosa waliokuwa wakitenda miongoni, wakikaa mabarabarani walikuwa majambazi na kuteka wapita njia, wanawanyang'anya kila walichokuwa nacho na kuwaingilia kwa nguvu kinyume na maumbile. Al-Ankabut 28-29 Allah anasema walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ainnakum latatuna arrijala wataqta'una as-sabila watatuna fi nadikum almunkar. Kawakemea kwa yote waliokuwa wakiyatenda. Hal qabilu nasihata nabiyihim? La wallahi, walikubaliana na nasaha mbalimbali alizowapa nabii wao? Hapana. Bal qabaluha bitamarrudi walistikbari watahdid, bali waliyapokea nasaha zake kwa kumpinga, kumbeza, kumtisha. 30 Al-Ankabut Allah anaelezea majawabu waliompa nabii wake, anasema fama kana jawaba qaumihi, baada ya mawaidha marefu na nasaha ndefu, watu wake jibu waliompa nabii wangu walisema illa an qalu tina bi'adhabillahi in kunta minas sadiqin, tuonyeshe adhabu ya huyu Mungu wako kama wewe ni mkweli. Lut akasema rabbi Rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, ewe Allah ninusuru na watu hawa wenye kutenda maovu waziwazi. Katika Al-Arafu 82 Allah anasema wama kana jawaba qaumihi, hayakuwa majibu ya watu wake kwa nabii wao isipokuwa illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum, wakasema Lut afukuzwe katika mji huu, innahum unasun yatatahharun, wanajifanya wasafi sana wenye tahara kuliko sisi. Na kama ilivyokuja katika Shuarai wakasema qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min almukhrijin, usipoacha kutukemea juu ya hili liwati tunayofanyiana wenyewe kwa wenyewe, tutakutoa katika mji wetu kwa nguvu. Kwanza wewe mwenyewe ni wakuja. Ikhwata alislami wal iman, laqad ibtala Allahu nabiyahu Lutan fi haulai alqaum. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mitihani aliyompa nabii wake Lut, alimpeleka kwa umma ambao walikuwa ni wachafu kupita kiasi. Qaumun taghaw, ni watu waliovuka mipaka, wataaddu hudud Allah, na kuvuka mipaka ya Allah. Bal tahaddu nabiy Allah, bali walimchallenge vya kutosha nabii wa Allah. Qaumun ma kanu yaltaquna ila azwajihim wa kanu yaqumuna billiwati bainahum, ay baina arrijal, hawakuwa na hamu hata kidogo na wake zao, hamu yao ilikuwa ni kwa wanaume wenzao. Namna ilivyofikia katika kuingiliana kwao, walikuwa wakipanga mstari kama mlivyokaa msikitini, mstari wa kwanza anaanza yule wa kwanza anamwingilia mwenzie na wote wanaona, naye anakuja anamwingilia mwenzie, wakaona si haki, wanajifanya wanajua haki. Kwani katika sisi kwa utaratibu huu wako ambao wanafaidi na sisi hatuwafaidi. Lazima tuweke duara kama tairi ili iwe kama tunazunguka kuizungukia Alkaaba, wakawa wanazungukiana wanaume wao kwa wao na kuingiliana. Kamera ya mbingu ya saba inachukua picha zote, na hakuna kamera yenye subira kama hiyo. Katika Nahli anasema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalimatun inna akhdhahu alimun shadid. Mola wako ni mwingi wa subira, lakini akiamua kuwatia mkononi watu waliodhulumu nafsi zao kwa maovu, hakika akiwakamata anawakamata kweli kweli. Miongoni mwa mitihani aliyopewa Nabiyullahi Lut, mkewe ndiyo alikuwa mtoaji wa matangazo ya kwanza juu ya wageni wa kiume wanaoingia katika mji ule. Mke wa Nabii Lut alikuwa anaitwa Waliha, na mke wa Nabii Nuh alikuwa akiitwa Waligha kwa ghain. Manabii wawili hawa walipata mitihani, wake zao hawakukubali kuwatii mitume hawa. Walipooa walikuwa wema, wakaja kubadilika baadaye, na huo ukawa ni mtihani kwa mitume hao kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Waqad afsadatuhum hadhihi aljarima, makosa haya kuingiliana wao kwa wao ikawarudisha nyuma kimazingira, kiafya, kimaendeleo, kiuchumi, kwa kila kitu. Hatta balagha anna rijalahum kanu la yamlikuna ad-durata wa yatadharatuna fi majalisihim, kama Ibn Kathir alivyosema katika Qasasul Anbiya ukurasa 175. Bingwa wa sira Ibn Kathir anasema walikuwa wakijamba ovyo ovyo, makalio haina kifuniko, wamemalizana wao kwa wao. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokuambia hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud katika sunani yake, mjaladi wa pili ukurasa 448 468, man wajadtumuhu ya'malu amala qauma Lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula bihi. Bwana Mtume naye ametoa sharia, mtakayemkuta anafanya tendo la watu wa Nabii Lut Anaingilia kinyume na maumbile, yeye auawe kwa mawe mpaka afe, na aliyeingiliwa hana faida naye auawe. Hata albahima, mpaka mnyama akiingiliwa na mwanamume mwanadamu, hakuingiliwa na yule mwenzake, mnyama yule hatakiwi tena kuliwa, na bora afe kuliko kuishi kwa kunajisiwa kwake. Tendo ni tendo zito kabisa ambalo limeenea katika ulimwengu wa hivi sasa, ndugu Waislamu. Al-Imamu Ahmad katika Musnad mjaladi wa kwanza ukurasa 309 na Ibn Hibban kwa nambari 4417, Bwana Mtume anasema laana Allahu man amila amala qauma Lutin, qaumi Lutin, qalaha thalathan, amesema mara tatu, Allah ateremshe laana nzito kutoka mbinguni kwa yoyote atakayefanya amali ya qaumi Lut. Bali katika hadithi nyingine aliyoipitisha At-Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 1457, in akhwafu ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lutin, kinachonitisha mimi kwa umma wangu zama za mwisho, amali ya qaumi Lut itarudi na kuenea. Tathmini inaonyesha amali hii Dar es Salaam ipo katika jiji hili la gharama. Wallahi, aliwahi kunihadithia kijana mmoja katika vijana wa Kiislamu aliyedumbukia katika bahari ya machafu. Siku nyingi alikuwa akipiga mbizi mbalimbali katika maovu, hakuwahi kuacha ovu hata moja. Lakini moja ya salatu tarawihi katika miaka 10 iliyopita, Allah alimuongoza kupitia katika Ramadhani, akawa anakwenda kusali tarawih. Ladha ya Qur'ani ikambadilisha, saumu ikambadilisha, akatubu. Hivi sasa ni mcha Mungu kuliko mimi na wewe. Anasema Sheikh, ukitaka kuzungumzia liwati siku moja nione, mimi nimefanya yote mpaka nikawa na rekodi katika kamera. Na ananiambia asilimia 99.9 wanawake wa Dar es Salaam na wanaume wakitongozana katika kumasi Allah, wakenda kutenda kosa la jinai la uzinzi, wallahi wanaingiliana kinyume na maumbile. Wanawake wenyewe hata kama mwanamume hataki hilo, mwanamke mwenyewe anamwambia hapana. Anasema shekhe, mwanamke anakwambia hata hatuwezi kufanya chochote mpaka unipatie mguu wa kuku. Nikatoka saa 8 usiku namtafutia mguu wa kuku namletea kula mpenzi. Anasema wala hujaelewa, sio mguu wa kuku huyu, niingilie kinyume na maumbile. Kipi kilichochangia? Anasema kanda zilizoenea katika ulimwengu wa hivi sasa za ngono. Mwanamke mmoja anachangiwa na wanamume watatu hadi wanne, kinyume na maumbile. Na ummatu Muhammad wananunua kanda hizo na kutazama mbele ya familia zao kwa kusema tunachukua staili sisi hapa. Lakini nachoshukuru Mungu, mikanda niliyojirekodi mwenyewe sikuwahi kuitoa nje. Ananihadithia kijana. Namuuliza, ina maana wewe unafanya tendo hili kumasi Allah, unamtafuta mtu wa kurekodi? Anasema hapana, nilikuwa nikitegesha mwenyewe kamera. Na mmoja ya masiku barabara hii ya Mandela, nikiwa naelekea maeneo ya Buguruni hapa Tazara, nyinyi mnajua kuna foleni kali majira ya saa 11 12, nilipokuwa nimesimama na gari na foleni ni kali, kila mtu anazima gari yake kuhofia mafuta yake. Wanakuja wauzaji wa CD wananiletea, kwanza wanakuonyesha ngumi na kina joti na kina magoti. Ukisema uangalie sana na kuwauzia vipi za usiku, anakuambia. Nikamwambia usiku uko kaburini. Na sisi tunaongoza kununua mikanda hizo. Ndugu Waislamu, japokuwa wako katika sisi wanaodai ni Waislamu wanaamini jambo hili ni halali. Sipendi kutaja madhehebu ya watu, Sisi tunafahamu Uislamu umegawanyika katika madhehebu mengi. Dhehebu liliokokwa ni Ahlusunna wal Jamaa, wenye kumfuata Muhammad ibn Abdullah na masahaba zake kwa ushahidi ulio wazi kabisa. Liko kundi linadai hili jambo lipo kwa kutafsiri aya ya Qur'ani, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba kwenu, ziendeeni mashamba yenu mtakavyo. Na ukimuuliza tu shamba lako umeliwekea geti kubwa, tokea lini umeamua kuruka wewe ukutani? Kila siku ya Jumapili ukienda katika shamba lako unaingilia mlango ule ule. Lakini Allah ameweka wazi aliposema waatuhunna min haithu amarakumullah, waende sehemu ile ile aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Aya ziko wazi, Uislamu hauridhii kitu kama hicho. Ndugu Waislamu, kipindi cha nyuma nilikuwa sijui hizi lugha zinazoelea Dar es Salaam, jiji la gharama haliishi kwa hamahama na watu wake hawaishi lawama, na huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Maneno yalikuwa yakisambaa. Kwa kuwa ni kijana naishi katika mazingira ya ujana, nikajua ni kweli kabisa 99% ya wazinifu wanamasi Allah mara mbili. Kwa kitendo cha zinaa peke yake ni motoni, alafu kugeuzana kama chapati. Tigo ndogo, jicho, ndivyo wanavyosema vijana wa Dar es Salaam. Na mimi nasema hiyo sio ndogo, hiyo ni kubwa. Na Qur'ani imetangaza katika Suratu Nur pale Allah aliposema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnasema hilo ni dogo, lakini kwa Allah ni zito. Kuonyesha tendo ni baya kabisa. Jibril alayhi salam alichota miji 7 na kupeleka mpaka mbinguni na kuwafunika. Sisi tunachangia katika hili wazinzi wa zama hizi. Tena Waislamu tunaswali sala 5. Wallahi, wanawake wangapi wananitumia message, shekhe, mume wangu ananisumbua, anataka kuniingilia kinyume na maumbile, simjui ni yuko wapi, anakaa wapi, anaitwa nani. Kazi yangu ni kujibu maswali kupitia katika message, na sitakiwi kumuuliza yeye anaitwa nani. Anasema akishakula miraa tu lazima atake kinyume na maumbile, anasema ni mke wangu, halali yangu. Sisi tunatenda hayo Waislamu, tunausema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hivi sasa nikuonyesheni namna kijiji kilivyoangamizwa. Taalau ma'iya alana kaifa linara kaifa dummira haula. Hivi sasa njoni muangalie namna gani watu hawa walipata kuangamizwa. Ba'atha Allahu ta'ala safira al-anbiya'i wa kabira umanai wahi samai Jibrila. Wizara ya maangamizi subira ikaishia, subira ikamuishia Allah, akamteremsha Jibril kutoka mbingu ya saba akisindikizwa na Mikail na Israfil, kama Ibn Kathir alivyotaja katika Qasasul Anbiya. Wakaambiwa, nendeni kwa Ibrahim kampe bishara mbili, moja itamfurahisha sana, nyingine inaweza isimfurahishe sana. Ya kwanza, bashiru Ibrahima bighulamin halim. Kabla ya kwenda katika vijiji vya Sadum, piteni kwa Ibrahim, baba wa Lut, baba wa manabii, baba wa imani, mkamfahamishe ya kuwa wizara ya kuzalisha inakwambia japokuwa umefikia miaka 90 na mke wako miaka 80, tayari mshafunguliwa sasa kampuni ya kuzalisha, mtapata watoto. Kampa Ibrahim bishara hiyo, kwani nabii wangu siku zote jambo hili linamtachi sana kichwani. Ibrahim akapelekewa jambo hili. Mkewe, wakati malaika wale walipoingia kwa Ibrahim, Alikuwa amesimama. Wamraatuhu qaima fadhahikat, mke wa Ibrahim akacheka. Wanawachuoni wakaleta tafsiri mbili, wako waliosema dhahikat bimaana kucheka, na wako waliosema dhahikat bimaana kutokwa na hedhi. Yani Allah anamwambia Ibrahim kuwa mimi angalia ninavyoweza, mke wako ana miaka 80, bibi kizee, hapo hapo express ametokwa na damu yake ya hedhi. Kwanza tunamtoa damu ya hedhi kumrudisha kama msichana katika ujana wake. Pili tutampa mimba, atapata mtoto aitwa Ismail na Ishaq. Akasema ya wailata aalidu wa ana ajuz, jamani haya sasa ni maajabu, nitazaa wakati nishakuwa mzee. Malaika wanamjibu wanamwambia, taajabina min amri llah, wewe mke wa Ibrahimu unashangazwa na amri ya Mungu? Hata ungelikuwa na miaka 1000, madama wizara ya kuzalisha imeshatia tiki upate watoto utapata. Hii ni bishara ya kwanza. Bishara ya pili, baada ya kukwambia hayo, hatuna muda tena, tumetumwa katika vijiji vya Sadum kwenda kuangamiza na kuteketeza, maangamizi ambayo hajawahi kutokea katika ulimwengu. 31 32, angalia picha inavyosema. Walamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, pindi mitume wetu malaika wetu walipomwendea Ibrahim kumpa bishara ya kupata watoto, wakamwambia inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi jambo la pili tumetumwa kuangamiza kijiji fulani. Ibrahim akashtuka, kuna mtoto wake nabii wa Mungu. Akawambia inna fiha Lutan, lakini jamani mnakwenda kuangamiza wakati kuna Lut nabii wa Mungu. Malaika wanamjibu wanasema nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunamjua, tunawajua wote wenye imani watukufu watakatifu wanaoishi katika miji hiyo, tumepewa sisi dhamana na ulinzi kuwalinda wao na kuangamiza wengine. Ibrahim ameshtuka, kijiji kinakwenda kuangamizwa. Anajua maangamizi ya Allah, anajua namna alivyomwokoa ndani ya moto siku 40 na kuendelea, anajua alivyomua Namrud ibn Kan'an kwa kumtumia mbu na kuvuruga ubongo wake na hatimaye kufa. Anajua mapigo ya Mungu hayakosi. Ana wasiwasi na mtoto wake Lut, akaambiwa usiwe na wasiwasi na Lut, hakika tunayajua hayo yote. Lanunajiyannahu wa ahlahu illa imra'atah, amri tuliyopewa watakaookoka ni watatu tu, Lut na mabinti zake wawili, mkewe na yeye yumo ndani ya maangamizi. Kanat min alghabirin. Ibrahim aliwauliza malaika maswali, je, kama mnatumwa katika kijiji kina watu 50 wema mtaangamiza? Akasema hapana. Watu 40 wakasema hapana, 20 hapana, 10 hapana, 5 hapana, mtu mmoja hapana. Ndipo akamwambia sasa kuna Lut mtu mmoja. Malaika baada ya kumhakikishia, ndugu Waislam, hivi sasa alqaidu alawwal walliwau alazim Jibrila yattajihu ila Sadum, kamanda wa jeshi, balozi wa manabii, mtendaji mkuu wa mambo yote ya mbingu ya saba, Jibril anaelekea katika vijiji vya Sadum kwenda kuangamiza watu wake. Na alipofika karibu na kijiji, hapo hapo wakajibadilisha maumbile na wakajifanya vijana watatu wa kibinadamu wazuri, hakuna kama wao. Angalia mitego ya Mwenyezi Mungu anavyotisha. Jibril amesifiwa, ndugu Waislamu. Lam yakun ma'ahum qanabil wala dabbabat wala midfa'iyat, walikwenda mikono mitupu, hawakuwa na mabomu wala vifaru na mizinga na bunduki wala bastola, wamekwenda hivi hivi. Wizara ya maangamizi inaangamiza kwa kun fayakun. Akhbari ni nzito ndugu Muislamu, tega vizuri sikio la macho, sikio la kichwa na sikio la moyo. Allah anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Jibril ana mabavu, ni mwenye nguvu na ana hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Mola wake.
Akamsifu tena katika Suratu Najmi akasema allamahu shadidul quwa, mwalimu wa Muhammad aliyemfundisha ni yule mwenye ukali wa miguvu. Anaelekea hivi sasa, walipofika na kubadili maumbile na wakawa wanamume. Njiani walikutana na mtoto wa Lut na kumuulizia nyumba ya Lut. Nabiyullahi Lut, kama Qur'ani inavyoelezea, kwa kuwa hawakujitambulisha wao kina nani, hakufurahi hata kidogo kupokea wageni wa kiume. Yani zama hizo nyumba itakayojiwa na wageni wa kike wana usalama na furaha, ukienda wana mwanaume wakwisha. Nabii Lut hakufurahi kama Qur'ani ilivyoeleza katika suratu Hud 77 hadi 70 hadi 83, walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim dhar'a waqala hadha yawmun asib. Lut alipoona kajiwa na vijana watatu wazuri wa sura hakuna ulimwenguni, hakufurahi, kajisikia vibaya sana. Si kwamba hapendi wageni, bali anajua kwamba watakutwa na jambo zito kabisa katika mji huu. Hawakujitambulisha, akawakaribisha ndani kwake. Angalia ndugu Waislamu, mke wa Nabii Lut katoka nje na akawasha ishara kuna wachumba katika nyumba ya Lut. Na watu wa Lut walishampa masharti Lut kwamba tunakuheshimu kwa kuwa mtume wa Mungu, nyumba yako usithubutu kupokea mgeni wa kiume. Kwa kuwa akavunja mwenyewe masharti na akapokea wageni wa kiume. Baadhi ya marawi wanasema akawasha bendera moto, wakiona moto unawaka nyumba fulani wanasema kuna wachumba. Ndugu Waislam, Qur'an nasema wajaahu qaumuhu yahrauna ilayhi wa min qablu ma kanu ya'maluna sayiat. Mji mzima walikimbia mbio mpaka katika nyumba ya Lut. Lut anatamani Allah asingemuumba. Lut anaona ameshakwisha na dhalilishwa. Zaidi ya mamilioni ya watu wanagonga mlango wake. Nabii wa Mungu anazuia mlango kwa ndani. Malaika watatu wametulia wakiwa katika umbile la wanadamu, wanacheka tu, wanasema hawa wanajisumbua kweli kweli hawa wanadamu. Na Lut jasho inamtoka, anazuia mlango na wao wanasukuma mpaka akawaambia, ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Watu wangu nakuombeni muogopeni Mwenyezi Mungu. Jamani, mbona nyinyi mna wake zenu wazuri tu, wa nini hawa? Na kuombeni tafadhalini, niko chini ya miguu yenu, msinifedheheshe kwa wageni wangu. Wanamjibu, wanamwambia laqad alimta, wewe unafahamu siku nyingi sisi hatuna mpango na mabinti, sisi mpango wetu ni wanamume. Kwa kejeli za hali ya juu, Nabii wa Mungu anazidiwa mpaka anasema katika kama Qur'ani ilivyoelezea, ndugu Waislamu, anasema ya kuwa law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, mnanizidi nguvu kwa sababu niko peke yangu. Laiti ningelikuwa na nguzo kuegemea ningewashinda wote na kuwafukuza katika nyumba yangu, lakini nguzo yangu ni Allah. Malaika watatu wametulia wanaangalia. Na amri aliyopewa Jibril, usiangamize kaumu Lut mpaka Lut aseme mara tatu, hawa watu wabaya sana. Wakati anawazuia akawaambia malaika wale, hali ya kuwa anajua anazungumza na wanadamu, akawaambia hakika ya kaumu yangu ni makhabithi kupita kiasi. Jibril akanoti ni mara ya kwanza, akarudia tena, naomba munivumilie, nimetumwa kwa watu wachafu. Jibril kaandika mara ya pili, akishuhudia Lut mara tatu, angamizeni pasi na kuangalia chochote hicho. Alipotamka mara tatu Nabii Lut kwamba watu wake ni wabaya, huku anazuia mlango, maelfu ya watu wanasukuma mlango, watoeni wachumba hawa, watoeni warembo hawa. Ndipo sasa kamanda mkuu wa malaika Jibril, kiongozi mkuu, kiumbe anayetisha, Mwenye mabawa 600 akiamua kuyanyosha anatufunika sote na magorofa yetu, ananyanyuka anakwenda kufanya nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa as'alu Allaha al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasina lah. Ndugu Waislam, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Ikhwata al-islami wal iman, fahinaidhin qama Jibrilu binafsihi liyu'arrifa nabiy Allah Lutin binafsihi. Baada ya Jibril kunyanyuka ndipo akamwambia Lut kwamba yeye ni nani. Akasema, ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika faasri biahlika biqita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Ewe Lut, futa majasho, acha papara na hofu, usituone tuko watatu hawa mamilioni tutawafuta sasa hivi. Kwanza sisi tunakufahamisha ni akina nani, ni wajumbe wa Allah, ni malaika. Mimi ninaizungumza na wewe ndio Jibril, mwakilishi wa mbingu zote saba. Madama umeshuhudia kwamba wanastahiki kuadhibiwa, kaa pembeni, hawatokugusa, na tumepangiwa tuwaokoe watatu tu, wewe na mabinti zako wawili, mkeo pia atakuwa pamoja na wao. Jibril sasa anaelekea katika mlango. Wizara ya maangamizi imewapa appointment ya kuangamiza. Ilikuwa majira ya saa 4-5 usiku. Hawakuamrishwa kuangamiza muda ule, waliamrishwa kuangamizwa alfajiri. Na mara nyingi Allah anapenda kuangamiza alfajiri kwa kuwa muda wa kuangamiza bado, na wao wana miguvu, wanataka kuvunja mlango. Jibril hawezi kuangamiza, kuwapa adhabu aliyotumwa awape, kwani muda haujafika. Alichofanya Jibril alayhi salam, akafungua mlango uso kwa macho na Jibril akawapapasa kwa bawa moja tu, wote wakawa vipofu, vidume vibebweru wenye kuingilia kinyume na maumbile, wote wakapatwa na upofu, wakaanza kulia. Angalia binadamu dhaifu. Jibril akawafuta tu kwa bao lake moja. Vipofu wamekuwa wamekaa mlangoni kama masanamu, wachumba wenyewe hamtowaona tena kwa mara ya pili, macho hamuna. Mji mzima wamekuwa vipofu. Zaidi ya vijiji 7 wametulia katika nyumba ya Nabiyullahi Lut, wamemnyanyasa nabii wa Mungu kiasi hicho na kumfedhehesha mbele ya wageni wake. Ndipo Jibril akamwambia Lut alayhi salam, anza kuondoka usiku huu huu, hakika appointment ya kuadhibiwa kwa hawa ni alfajiri, na alfajiri hiyo inakuja. Nabii Lut anaondoka yeye na mtoto wake, mabinti zake, akapewa amri, wala yaltafit minkum ahad, mkishaondoka tumsigeuke tena nyuma, ondoka. Katika suratu Adh-Dhariyati Allah anasema fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, mji mzima kulikuwa hakuna nyumba ya imani isipokuwa nyumba ya Lut peke yake. Wameondoka Lut na watu wake. Ndugu Waislamu, angalia sasa kinachofuata. Allah katika suratul Qamar anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi fatamasna a'yunahum, tukawaziba macho yao Baada ya kuvuka mipaka na kutaka kuvunja mlango kwa nguvu, fadhuqu adhabi wa nudhur, tukawaambia anzeni kuonja onyo langu la kwanza na adhabu yangu ya kwanza. Walam takun as-sa'atu sa'ata al-halak inma qama bi'amaliyatin basita wa hiya amyu absarihim wa mata kanat sa'atu al-halaki inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Hivi sasa taimu imefika. Tazama, yoyote mwenye kutenda tendo hilo asikilize. Allah anasema falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Taa nyekundu ilipowashwa mbingu ya saba, wizara ikapiga kengere, Jibril usirudi nyuma, angamiza. Nini amefanya Jibril, ndugu Waislamu? Ibn Kathir anasema amechukua ncha ya bawa lake moja, kaibeba vijiji saba namna hii kwa ncha ya bawa lake moja, wanapelekwa mpaka mbinguni. Ibn Kathir anasema malaika wanaoishi mbingu ya kwanza walikuwa wakisikia kelele zao, mpaka sauti ya jogoo wao, jogoo anawika, wakulima wanalima, majumba yalibebwa kama godoro. Miji saba, takriban watu 7,000 walikuwa wakapelekwa mkaribia na mbinguni. Amri ikatoka, akaambiwa geuza. Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukawafunika na ardhi yao na mji wao, tukafanya juu kuwa chini na chini kuwa juu. Na sio hilo tu, wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, na tukawateremshia mvua ya mawe kutoka mbinguni. Musawamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Sikiliza kipengele hichi, wama hiya min adh-dhalimina bibaid. Yoyote mwenye kutenda tendo kama hilo, adhabu hii haiko mbali naye hata kwa bahati mbaya, haiko mbali naye, iko siku atakutwa na adhabu kama hii. Miaka 11 12 fi tisinat, amenihadithia kijana wa Kiislam anaisali sala tano, ni fundi wa cherehani. Anasema leo yametokea maajabu shekhe wangu, nimekwenda maeneo ya Buguruni kwenda kuzika mashekhe. Wakati wanamkosha maiti yule alikuwa anabadilika kiungo hadi kiungo, masikio alibadilika yakawa ya nguruwe. Ni kijana namwamini, hana haja ya kunidanganya. Mpaka mashekhe wakafanya haraka, pua inabadilika, mpaka anafikishwa kaburini, miguu tayari ameshabadilika binadamu, kumbe alikuwa imamu wa msikiti. Mashekhe wakaona lazima tupate mafunzo, turudi kwa wake zake. Ana wake watatu, wanarudi kwa wake zake, anaambia tupe habari za mume wenu. Wa kwanza anasema hakuna kama yeye, mpaka salatu laili anaamka, yuko kadha na kadha. Lakini kwa nini mnauliza mume wako wakati tunamkosha tumemkuta ana adhabu za, ana alama za watu wa motoni? Akasema nitakwambieni, madama imefikia hatua hiyo, alikuwa akipenda kunigeuza kwa nguvu. Wanakwenda kwa anayefuata, naye anatoa sifa njema, anasema mimi nadhani peke yangu akinifanya hivyo, wenzangu hawafanyi. Wake wote watatu wamekiri alikuwa akiwaingilia kinyume na maumbile. Na ulamaul umma wanasema akiendeleza jambo hilo na akachukulia ni halali yake kama anavyosema, ndoa imevunjika na yeye ametoka ndani ya Uislamu. Istahalla ma haramahu Allah. Ndugu Waislamu, Allah anasema watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna aladhab alalim. Haya yote tukayajalia kuwa alama na mazingatio kwa wale wenye kuogopa adhabu zake. Katazame akhbari zote hizi katika Qasasul Anbiya ya al-Imamu Ibn Kathir, chapa ya Darul Khair, ukurasa 180, ya kuwa Jibril alayhi salam aliwabeba kwa ncha moja ya bawa lake na kuwapeleka mpaka mbinguni pamoja na wanyama wao, pamoja na mkulima analima na hajui kama ardhi imebebwa.
Jogoo wanawika kama kawaida, pirika zinaendelea kama kawaida, mpaka mbingu ya kwanza malaika waliposikia sauti ya mbwa wao wanapiga kelele, ndipo akaambiwa geuzeni kama chapati. Ilipogeuzwa ardhi yote ikapigwa laana. Allah akaleta maji yanayonuka mpaka hivi leo maji yale yapo, eneo lote halitumiki, na katika ramani ya Kiarabu eneo hili lipo na panaitwa al-bahrul mayyit, bahari iliyokufa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم عليك بمن يضرنا وبمن يحسدنا، نعوذ بك من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين وسحر الساحرين وعين العائنين وشماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.